Samson Cherargei ametoa wito kwa wachezaji kutoka kote nchini kujitokeza kwa wingi kushiriki mashindano ya mpira wa wavu yatakayoandaliwa katika kaunti hiyo kuanzia tarehe 16 hadi 17 mwezi huu. Mashindano hayo ya siku 2 yataandaliwa katika chuo kikuu cha Koitalel Samoei.
Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi udhamini wa mataji, seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei aliwahimiza wachezaji wote wa mchezo wa voliboli kujitokeza, huku akisema kuwa hafla hiyo itakuwa ni mojawapo ya njia za kudumisha amani miongoni mwa jamii tofauti.
I like the sports people, be it athletes, be it football, be it volleyball. There is a winner and there is a loser. And at the end of the day, they greet each other and everybody goes home and accept the defeat. And also when you are celebrating, so celebrate with moderation. That is what I have learned about the world of sports.
Ujumbe huo ulitiliwa maanani na kocha wa timu ya voliboli nchini Paul Bitok, ambaye pia alisema kuwa hafla hiyo italenga kuwatambua wanaspoti wa jadi na pia kutafuta vijana watakaojiunga na timu za taifa.
It will be our first edition. We introduced this tournament to honor those ones who have been in sports for a very long time, who helped us, especially those who are still active at the moment. We will also use this tournament to detect and to have new talents who we saw it's important for us to continue supporting the young generation and to have youth and junior following our culture, which we already started.
Hafla hiyo ya siku 2 itaandaliwa kwenye chuo kikuu cha Koitalel Samoei, ambapo zaidi ya timu 50 zimetangaza kushiriki mashindano hayo. Timu itakayoibuka mshindi itatuzwa, huku pia wachezaji bora wakituzwa. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.